Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminnah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhu lana junna wa ba'd. Tukiwa katika kikao chetu cha 24 katika vikao vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye siku ya 24 katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena tukiwa kumi la mwisho la kuiagaaga Ramadhani, tuchukue mafunzo haya kwanza ilivyopokewa na Tabrani min tariqi Sha'bi kuwa amesema, sami'tu ibn Mas'ud yaqul, nimemsikia Ibn Mas'ud anasema, inna a'dhama ayatin fi kitabillah, hakika aya kubwa sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kwa nini aya hii ndiyo aya kubwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Idh kullu ma fiha mutaalliqun bidhati alilahiyati alulya, kwa sababu vyote vilivyomo ndani ya aya hii zimefungamana na dhati za Mwenyezi Mungu, dhati za ilahi ambaye ni wa juu sana. Tabrani riwaya yake kwa kauli Abdullah ibn Mas'ud kasema hivyo. Kisha akasema wa inna ajma'a ayatin fil Qur'ani bi khairin wa shar, aya iliyokusanya sana khairi na shari katika Qur'ani tukufu ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu aamrisha usawa, uadilifu na ihsani. Abdullah ibn Abbas kasema wa inna akthara ayatin fil Qur'ani farha, aya ambao ina furaha sana katika Qur'ani ni ile Mungu alipomwambia mtume wake, qul, sema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mumefanya israfu, asrafu wamezichifua nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Hadhihi alaya hiya aktharu ayatin fil Qur'ani alkarim farha. Kisha akasema wa inna ashadda ayatin fi kitabillahi tafwidan, na aya ambao ni sana yenye tegemeo la Mwenyezi Mungu, kutegemea Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ni hii aya inayosema hivyo, yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu humtengezea njia ya kutoka katika balaa. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na humruzuku yeye kwa namna asiyotazamia. Subhanallah. Masruq alipoyasikia haya kwa Abdullah ibn Abbas qala sadaqta, umesema kweli. Abdullah ibn Mas'ud siku moja, mara Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alipita Abdullah bin Mas'ud radhi za Mungu zimshikie yeye, ala qasin, kupita kwa mmoja anayesimulia visa, wa huwa yudhakiru nnasa, akiwa anawakumbusha watu na kuwakumbusha watu, huwakumbusha watu kwa kuwakatisha tamaa na rehema za Mungu. Faqal ya mudhakirun, e mwenye kukumbusha watu, lima tuqannitu nnasa min rahmatillah, kwa nini wakatisha watu tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu? Kisha akasoma qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, rawahu Ibn Abi Hatim rahimahullah. Ndugu zanguni katika imani, arrajau sullamun liafwillah, matarajio ngazi ya kupata msamaha wa Mungu. Imamu Shafi'i rahimahullahu asema iyyaka ilaika ilahul haq ilahul khalqi arfa'u raghbati, kwako wewe ilahi wa watu nainua raghaba zangu, raghaba zangu naziweka juu sana. Wa in kuntu ya dhal manni wal judi mujrima, hata nikawa ewe mwenye neema na utoaji ni muovu mimi. Walamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi, Moyo wangu ulipokuwa nshupavu kuwa na uzito na ugumu, na madhehebu yangu mienendo yangu ikawa na dhiki, jaaltu raja minni liafwika sulama, nimefanya matarajio ya kutoka kwangu kwenye msamaha wangu kufanya ndio ngazi. Taadhamani dhambi falamma qarantuhu, zimeniwelea mimi kubwa dhambi zangu, nilipozikutanisha liafwika, kukutanisha dhambi zangu na msamaha wako, kana afuka adhama, nimeupata msamaha wako kuwa ni mkubwa zaidi kuliko dhambi zangu. Fama zilta dha afwi ani dhambi lam tazal, hukuwata kuwa wewe ni mwenye kusamehe dhambi. Lam tazal, hukuwata kuwa hivyo hivyo, tajudu, unatoa, jawadun karim, watafu, na unatoa msamaha, minnatan wa takarruma, kwa neema tu na kwa ukarimu. Mwenyezi Mungu, msamaha wako ni mkubwa kuliko makosa yetu tunayoyafanya. Kwa hivyo tunakuomba maghfira makubwa, msamaha wako kuyeyusha madhambi yetu ambao ni makubwa. Wa anta ghafuru rahim, na wewe una sifa hizi, ghafur, mwenye kughufiria, rahim, tena mwenye imani, mwenye urahimu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie si katika wenye kukosa kheri la kumi la mwisho, tukiwa kwenye siku ya 24 katika hisabu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tukubalie saumu zetu na yote tuliyoyafanya katika saumu yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.